Karibu kwenye Panua Maarifa, na hii ni Panua Maarifa na Dr. Saleka, na moja kwa moja leo tukaangazie historia ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Stephen Wasira. Stephen Wasira yeye alizaliwa mwaka 1945 katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara. Ana umri wa miaka 80. Alisoma katika shule tatu tofauti. Ya kwanza ni shule ya msingi Bariri mwaka 1956 hadi 1959. Ya pili ni shule ya msingi Nyambitilwa ambapo alisoma 1960 hadi 61 na kisha akamaliza shule ya msingi Kisangwa mwaka 1962 hadi 1963. Kati ya mwaka 1964 hadi 1967 Wasira alisoma elimu ya sekondari katika chuo cha ukufunzi Uingereza British Tutorial College na kuhitimu kidato cha 4. Wakati anasoma sekondari kati ya mwaka 1965 na 67, pia alifanya kazi akiwa msaidizi wa masuala ya maendeleo ya jamii, na alipohitimu kidato cha 4 alianza kuitumikia TANU akiwa katibu wa wilaya mwaka 1967 hadi 73. Mwaka 1975 hadi mwaka 1982 alikuwa mkuu wa mkoa Mara, na mwaka 1982 akateuliwa kuwa ofisa mwandamizi katika ubalozi wa Tanzania Washington DC. Alipokuwa huko alisoma na kuhitimu shahada ya kwanza uchumi na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Amerika, American University, kilichopo Washington DC mwaka 1982 hadi 85. Wasira alisoma shahada ya uzamili ya usimamizi wa umma kati ya mwaka 1985 hadi 86, na aliporejea nchini kuendelea na utumishi wake wa uwakilishi wa wananchi aliteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani kati ya mwaka 1990 hadi 91. Kati ya mwaka 1993 hadi 95 alisoma tena shahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Amerika. Ndani ya chama chake cha CCM amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC tangu mwaka 2007, na mwaka 2012 akachaguliwa katika wadhifa huo na tena kwa kura nyingi kuwashinda wajumbe wote wa Tanzania bara. Lakini pia amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2011 na tena 2013 hadi sasa. Wasira alianza utumishi wa ubunge akiwa na miaka 25. Hii ilikuwa mwaka 1970 aliposhinda ubunge wa jimbo la Mwibara na akaongoza hadi mwaka 1975, huku Rais Julius Nyerere akimteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Mwaka 1985 Wasira aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la Bunda. Wakati huo ilikuwa limeguliwa kutoka ilikuwa jimbo la Mwibara. Katika kipindi hiki aliteuliwa na Rais Mwinyi kuwa naibu waziri wa serikali za mitaa na baadaye waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Kipenga cha vyama vingi kilipopulizwa mwaka 1995, Wasira alihitaji kuongozwa na Bunda, lakini akaangushwa kwenye kura za maoni za ndani ya CCM. Aliyemwangusha ni Jaji Joseph Warioba ambaye ni waziri mkuu na makamu wa rais mstaafu. Wasira hakuridhishwa na ushindi wa Warioba na aliamua kuihama CCM na kwenda NCCR Mageuzi, wakati huo ikiwika, na akachaguliwa kwa kura 18,815 dhidi ya 17,527 za Warioba, na hivyo akambunge kupitia NCCR Mageuzi. Warioba naye pia hakuridhika, alikata rufaa Mahakama Kuu, nayo ikatengua ubunge wa Wasira mwaka 1996 baada ya kujiridhisha kuwa kulikuwa na rafu nyingi zilizofanyika ikiwa matumizi ya rushwa, na ikampiga marufuku kugombea kwa miaka kadhaa. Wasira alikata rufaa mara kadhaa na kushindwa. Mahakama ya rufaa ilikubaliana na hukumu ya Mahakama Kuu. Uchaguzi wa marudio ulipofanyika mwaka 1999, Wasira alikuwa amekwisha tangaza kuihama NCCR kutokana na siasa za ugomvi, na mara hii alimuunga mkono mgombea wa UDP Victor Kubini, lakini mara baada ya uchaguzi huo aliamua kurejea CCM. Miaka mitano iliyofuatia, yani mwaka 2000 hadi 2005 na hata minne iliyopita 96 hadi 2000, Wasira alijielekeza katika biashara kusafirisha mazao ya bahari nje ya nchi. Alirejea katika ulingo wa siasa mwaka 2005 na kushinda kwa kura za maoni ndani ya CCM na akapitisha kugombea ubunge wa Bunda na akapita bila kupingwa. Rais Jakaya Kikwete alimteua kwa waziri wa maji Januari 2006, Oktoba 2000 hadi Oktoba 2006. Kati ya Novemba 2006 na Novemba 2010 Alikuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika, lakini Februari hadi Mei 2008 aliwahi kutumikia kwa muda ofisi ya waziri mkuu akiwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 Wasira aligombea tena ubunge wa Bunda na kushinda kwa asilimia 66.1 na Rais Kikwete akamteua kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais uhusiano uratibu, kabla mwaka huo kurudishwa kuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Mwaka 2015 aligombea tena ubunge jimbo la Bunda, lakini mara hii akaangushwa na mpinzani wake Esther Bulaya kwa kura nyingi kwelikweli kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na huyu ndiye Stephen Masato Wasira, makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi, ambaye anachukua nafasi iliyoachwa wazi na mtangulizi wake Abdurahman Kinana, ambaye aliamua kuandika barua ya kupumzika kutumikia nafasi hiyo. Hii ni Panua Maarifa na Dr. Saleka. Tufollow pia Instagram @DrSaleka, Twitter Dr. Saleka, pamoja na mtandao wa Facebook @JohnMasawe. Asante